Naam, mtazamaji wa Trend TV, bila shaka utakuwa unafahamu kuna jamaa anafahamika kwa jina la ANKO MAFIX. E bwana, huyu ni mmoja kati ya wadau ambao walipataga umaarufu tokea awali kwa clip za mwanzoni kabisa. Alikuwa amembeba mwanae na akawa anatoa maelezo kwamba jinsi ambavyo anavyohangaika kumlea mwanae, alafu aje atokee baadaye huko mtu mwanae ameshajipata, ameoa, alafu huyo mwanamke aanze kusababisha kuweka figisu kati yake yeye na mwanae. Au vipi bwana? So ni moja kati ya clip ambayo iliwafurahisha watu wengi sana, na kutokana na point ambazo alikuwa anaongea, basi moja kwa moja jamaa akaamua kucapitalize hiyo moment na akawa ana post video nyingi tu zikiwa zinaelezea baadhi ya vitu, lakini in a very funny way. Yani anazungumzia mada ambayo ni serious lakini inachekesha. Ushaelewa? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya awavutie watu wengi sana na watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu. Sasa hivi karibuni bwana, tumemuona katika ndoa ya HAMISA MOBETO na wadau wakawa wanajiuliza kwamba bwana, imekuwaje kuwaje ANKO MAFIX akaingia katika akapata nafasi ya kukaribishwa katika ndoa ya HAMISA MOBETO. Ile ilikuwa ni sherehe ya tatu ambapo ANKO MAFIX alikuwepo. Umeona bwana? So sababu ya ANKO MAFIX kuonekana katika ile ndoa ya Hamisa na Aziz Ki ni kwamba Anko alifanya video ambapo katika hii video bwana alikuwa anaelezea vitu kumuhusu HAMISA MOBETO, kwa sababu HAMISA MOBETO bwana amefanya wonders. Kusema ule ukweli, Hamisa ni kama vile amefanya wonders. Umeona eh? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna wadada wengi sana wenye pesa na ni masingle mother, lakini hawajapata nafasi ya kuolewa. Umeona eh? Kwa mfano, Zari ni single mother, lakini pia yuko na pesa, lakini hakupata nafasi ya kuolewa na Diamond. Lakini sasa kwa upande wa HAMISA MOBETO mambo yamekuwa tofauti. Hamisa yeye ni bidada wa Kitanzania, ana watoto wawili tayari, yani ni single mother wa watoto wawili, ana mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Na hao watoto wawili amezaa na watu ambao ni maarufu vile vile hapa Tanzania. Mmoja amezaa na Majizo, mmiliki wa EFM, lakini mwingine amezaa na Diamond ambaye ni mmiliki wa Wasafi FM na lebo ya Wasafi. Tunafahamu ni mega star hapa Tanzania, Diamond Platnumz ana mtoto na HAMISA MOBETO wa kiume. Sasa pamoja na kwamba HAMISA MOBETO ni single mother wa watoto wawili, lakini still amepata nafasi ya kuolewa vile vile pamoja na kwamba ni single mother. Unaelewa? Na ameolewa na mtu wa maana kabisa, mtu ambaye tunajua kabisa kwamba mshahara wake wa mwaka pale katika klabu ya Yanga unazidi milioni 360. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba sio hajaolewa na mtu mwepesi au vipi bwana? So ameolewa na star wa muziki wa football hapa Tanzania, Aziz Ki. Sasa ANKO MAFIX ameizungumzia hii issue na akapiga umo umo kwenye mshono kuhusiana na hiyo hiyo mada, akasema kwamba kuna mabinti ambao hawajazaa kabisa, lakini ukiingia bwana unaweza ukazama ukaomba kwamba jamani mniokoe ninazama, akiwa anazungumzia kwamba wametumika to the maximum. Yale wametumika kupitiliza kiasi kwamba ukiingia unazama, lakini binti amejitunza mashallah, amepata mwanaume wa kumstiri japokuwa ni single mother, amewapiga gepu mpaka mabinti ambao hawajazaa kutokana na jinsi ambavyo amejua kujitunza, amejiheshimu. So ANKO MAFIX amezungumzia hiyo issue, hebu msikilize hapa ANKO MAFIX alichokisema.
Unajua,
Actually, by the way, baada ya ANKO MAFIX kuzungumza hivi, HAMISA MOBETO alienda kucomment akasema sawa Anko, na ndio hapo akapata na mwaliko kwenye tukio lao la mwisho la harusi yao. Kwa hiyo hii video ya ANKO MAFIX akiwa anazungumza haya mambo, Hamisa aliiona na aka acknowledge, na hicho ndicho kilichopelekea ANKO MAFIX kupata fursa ya kuwepo katika harusi au katika sherehe ya tatu ya harusi ya Hamisa na Aziz Ki. Msikilize sasa point alizozizungumza ANKO MAFIX hapa.
Unajua misingi ya ndoa sunna azimu ni muhimu, lakini kuna mbwa anakuja kusema oh bwana, watoto watatu. Kitu gani? Watoto watatu hao waliokuwa hawajazaa tu, ukiingia kama umeingia bwawani unaomba msaada, jamani, fire fire, nazama, fire nazama. Lakini Hamisa umejitunza pamoja na watoto, umejitunza, na ndio maana umekuta Aziz Ki katulia. Ungekuwa Mawenge angekuja huyo leo. Umetuheshimisha wazee wako, umetuheshimisha. Mimi nasema mjomba wako sina deni, wewe huna deni. Kakae kwenye ndoa yako. Ndoa ina mitihani Hamisa. Hamisa, aibu nionee mimi mjomba wako, nimesimama hapa ANKO MAFIX ndo nionee aibu. Aziz Ki usimuonee aibu. Unapoingia kwenye uwanja wa vita, uoneshe uwanja wa vita, uoneshe balaa lako. Umefundwa Hamisa, unaelewa. Aibu iweke kwako, inama chini. Mwanaume anaposema kwamba amechukia, basi omba msamaha. Hamisa, uliofundishwa unajua, na ndio maana leo umeipata ndoa hii.
Ndoa haiji ovyo ovyo. Hamisa, nakuombea dua wewe na mwenzio Aziz Ki, mkakae kwenye ndoa yenu. Ndoa ina mitihani. Na Aziz Ki, kuwa makini kijana wangu. Kuna wale wasiovaa nguo za ndani, wale wanakuja wanatikisa makalio namna hii, wakivaa nguo ujue siku wanaumwa mpango mzima, utanielewa tu. Sasa wale achana nao. Na wewe Hamisa, kuna wale wapuuzi watakaokuja, wao nataka nikubadilishie maisha, wewe nini, hakuna kitachoharibika, mimi nakubadilishia maisha. Wale waambie kabisa wakome. Tena nafasi hiyo naomba uchambe, mwambie kabisa kama utakubadilisha maisha kambadilishie babako na mamako, mbona unalala chini na jana umeshindia uji. Hiyo nafasi nimekuruhusu chamba, utaonekana una adabu. Naomba uchambe hiyo sehemu, naomba uchambe kabisa. Hamisa, umeniheshimisha mjomba wako Mafix, leo unatembea kifua wazi, umeolewa na Aziz Ki. Watu wote wenye roho mbaya wote wanakaa wanaumia huko. Ng'ombe milioni 30. Wewe unafikiri kwa mtu kama ungekuwa ujitunze wewe milioni 30 ingekuja? Kwa sababu unajitunza na ulijua una wazazi, umemleta Aziz Ki. Mimi nimepokea barua na nimesoma barua, isipokuwa kwenye sherehe sikuwepo kwa sababu naumwa. Nilikufahamisha na tulichati, nikakwambia kwamba kwenye sherehe naweza nisitokee kwa sababu na hali yangu naumwa, lakini niliongea na dada mama yako, nadhani alikwambia Hamisa, Hamisa, tulia kwenye ndoa yako. Nimeongea na akina shemeji, akina Mobeto, alichoniambia kwamba Hamisa yote ameweka kichwani. Katika watoto ambao atakaonizika ni wewe Hamisa, na kuombea dua Mwenyezi Mungu afanyie heri katika jambo hilo. Ndoa ina mitihani. Mimi mwenyewe nishai kupigwa na stuli, lakini nimevumilia. Hamisa, mdomo unyamazishe mama, kama ulivyokuwa tabia yako, sio mwongeaji. Lakini wale watakaokuja kutaka kukuharibia maisha, manake hapa atatokea, oh, mimi nataka nikubadilishe maisha, wewe mtoto tulia, mwambie badilisha maisha ya babako na mamako. Mbona wanalala chini? Na jana wameshindia uji. Hiyo nafasi naomba uchambe hiyo. Kama kukamatwa tukamatwa wetu, tutapelekwa mahakamani, watachagua wao mahakama gani, Kisutu au Kinondoni. Hamisa, jiamini kwa kila jambo, ndoa haijaribiwi. Na aibu nionee mimi mjomba wako Mafix. Aziz Ki usimuone aibu. Kama nafasi ya kuuwasha moto uwashe moto, una nafasi ya kung'ula ng'ula mama, ndoa yako hiyo. Narudi kwa mashemeji, akina Kibwana Shomari, akina Aucho Kibabage, jana tumewasiliana, huyo shemeji yenu sasa hivi mwacheni Aziz Ki kwanza atulie kwanza, apate kula dodo. Na utani wa shemeji sio mwilini, shemeji maneno tu, ile kuwawa huyo mke wa mtu sasa hivi agusu. Mimi mwenyewe tu sitaki kumgusa, pamoja ni mjomba wake. Jana alikaa umenifanyia kitu kizuri sana, nimeona mmesimama pale, wewe Engineer Hersi, Zao Matelefoni naye yupo pale, kwa watu wa Kariakoo wamewasilishwa na Zao Matelefoni. Mwijaku umefanya kazi yako safi kabisa. Sasa hivi najivunia Mwijaku umesimama. Ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba nakufa leo, Mwijaku unasimama kwenye matatizo yote. Mwijaku shika, mshike mkono huyo. Umebadilika.
Yeah, so huo ndo ujumbe ambao umemfanya Hamisa Mobetto ameenda kucomment katika peji ya Anko Mafix na akapata invitation katika harusi yao. So hivyo ndio mambo yalivyo. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na ujumbe wa Anko Mafix? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.